Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport, ambapo kwa siku ya leo story iliyorindima kimichezo ni kuhusiana na Yanga kukimbilia FIFA. Story imeandikwa na Said Ali na Joe Thomas. Jina langu ni Irene Kilango. Wakati jana Jumatano, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF ikisema Bernard Morrison ameshinda kesi juu ya sakata lake la utata na mkataba wa Yanga. Uongozi wa Yanga umepanga kwenda kushtaki kwenye mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS. Baada ya kutoka CAS ambapo makao makuu yake yapo Ufaransa, Yanga imepanga kwenda kwenye shirikisho la soka la kimataifa FIFA ili kupata haki juu ya kiungo huyo raia wa Ghana. Yanga na Morrison walikuwa wakivutana kwenye sakata la mkataba, ambapo upande wa Yanga ulikuwa ukidai kabla ya ule wa awali wa miezi 6 kumalizika walimuongezea miaka 2, ambapo ni mali yao hadi Julai 2022. Kwa upande wa Morrison alishikilia msimamo wake kwamba yeye ni mchezaji huru kwa sasa baada ya mkataba wake wa miezi 6 kumalizika Julai 14 mwaka huu na hajasaini mkataba mwingine na Yanga kama wenyewe wanavyodai. Baada ya shauri hilo kufikia TFF Jumatatu ya wiki hii ilisikilizwa kwa siku 3 mfululizo, na jana Jumatano majira saa 11:30 jioni majibu yakatoka. Akitoa majibu ya kile kilichokuwa kikijadiliwa siku zote hizo tatu, mwenyekiti wa kamati za sheria na hadhi za wachezaji ya TFF Elias Mwanjala, nikinukuu, amesema kulingana na vielelezo vyote tulivyopokea kutoka pande zote mbili, tumebaini mkataba una mapungufu makubwa. Mkataba huo ambao una walakini unaonyesha kuna sehemu makubaliano yalikuwa Machi 2020, pia kwingine ni Julai 15, 2020. Upande wa saini hakuna za watu wawili wanaohusika. Hivyo mkataba ukiwa hauna saini mbili ni wazi haukuwa na makubaliano mazuri. Kutokana na mapungufu hayo, kamati imeamua kumpa faida Morrison. Nadhani mnielewe. Morrison ameshinda shauri hili. Pia anatakiwa kurudisha fedha za Yanga kiasi cha dola 30,000. Lakini sasa Morrison tunampeleka katika kamati ya maadili kwa sababu wakati kesi inaendelea, huku yeye akitambua hilo akaenda kusaini kwingine, na tumemuuliza akakiri kwamba Agosti 8 mwaka huu alisaini mkataba na Simba. Alifanya uhuni. Hivyo lazima ahukumiwe na kamati ya maadili ambayo itakaa hivi karibuni kusikiliza jambo lake. Kama Yanga hawataridhika na uamuzi huu, wanaweza kuomba review. Wasiporidhika zaidi, wanaruhusiwa kwenda CAS. Tangu Jumatatu ambapo TFF ilikuwa ikisikiliza shauri hilo, mashabiki wa soka walikuwa na shauku kubwa ya kufahamu ukweli wa sakata hilo, ambapo baadhi ya waliokuwa wakifika kwenye ofisi za TFF zilizopo Ilala jijini Dar es Salaam. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV ujue undani wa kina sakata hilo, Yanga watafikia wapi na stori nyingine za kimataifa, za kitaifa. Jina langu ni Irene Kilango, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Global Publishers, na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.